Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Jipe Media, binya subscribe button kama bado tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto unapigana na ng'ombe dume. Pengine umemwona katika mazingira fulani, labda ulikuwa unashambuliana naye ama pengine mlikuwa mnakimbizana, alafu mwisho wa siku akawa amegeuka amekuwa mkali, basi mkaanza kupigana ama mkaanza kutishiana na vitu vya namna hiyo katika mazingira yale ya njozi, na hii inaashiria katika hali ya kupigana ama tunasema ushindani ambao unahusisha kwamba mmoja ashindwe ili labda jambo fulani liweze kwenda. Ina maana mnapigana ama mnashindana kwa namna fulani, labda na huyu ng'ombe dume ambaye umemwona katika mazingira ya njozi. Huwa ni ishara ya kutakiwa kubadili mitazamo yako. Ina maana katika mfumo wa maisha yako, pengine kwa nyakati hiyo kuna mitazamo ambayo unayo, mitazamo hiyo inakupelekea pengine kuwa na majibu ambayo yanakuwa sio sahihi, ama pengine inakuwa ni mitazamo ambayo inakufanya wewe kuweza kuwa na mawazo ama kuwa na aina fulani ya mafikirio ambayo yanakuwa sio mazuri, pengine kuwahusu watu ama pengine kuhusu mazingira fulani. Kwa hiyo inakuwa ni mitazamo ambayo inakutengenezea mazingira ya wewe kuweza kushindwa kuweza kupata jibu ambalo linakuwa ni sahihi katika jambo fulani. Kwa hiyo inachotakiwa ni kubadili mtazamo huo, lakini pia hakikisha unatafuta mitazamo ambayo inakuwa ni chanya zaidi katika hali ya kuweza kutekeleza aina fulani ya majukumu ama aina fulani ya wajibu ama katika hali ya kuishi na watu wengine tofauti katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo pindi ambapo utakapobadili mitazamo yako na kuwa na mitazamo chanya, basi ni hakika ya kwamba kuna baadhi ya vitu vingi sana utaweza kuviepusha, lakini pia mazingira yale ya usalama pia yanaweza yakaongezeka kwa asilimia kubwa, kwa sababu pindi ambapo unakuwa na mitazamo ambayo pengine ni hasi, basi itakutengenezea mazingira ya wewe kuweza kushindwa kuwa na hali ya uvumilivu katika mambo tofauti. Lakini licha ya hivyo, hata usalama utakuwa ni mdogo, kwa sababu kila kitu ambacho pengine mtu fulani anakuwa ametenda ama watu fulani wanakuwa wametenda, basi kinaweza ikawa kinakupa wewe picha ambayo kiasi ambacho ukashindwa kuweza kuwa na tafakari ambayo ikawa ni nzuri, ama pengine ukaanza kuwafikiria watu vibaya, lakini inakuwa ni kinyume na jinsi ambavyo wao walivyo, ama tunasema inakuwa ni kinyume na jinsi ambavyo iko katika hali ya mafikirio yao. Lakini pia huambatana na ishara ya kukumbana na magumu. Ina maana katika wakati fulani ama katika nyakati hizi, pindi ambapo njozi kama hii imekupitia, ni kwamba kuna baadhi ya magumu ama kuna baadhi ya mambo yanakuwa hayako sawa, ama kuna vitu ambavyo pengine unavipitia unaviona ya kwamba vinakutatiza kwa namna moja ama nyingine, vinakukwamisha kuweza kutekeleza aina fulani ya majukumu ama kufika sehemu fulani ambayo unakuwa unahitaji. Kikubwa, mtangulize Mungu, muombe Mungu, yeye anaweza akarahisisha hii njia ikawa nyepesi, lakini pia ukaweza kufika kule ambapo unapahitaji. Kikubwa inatakiwa uwe na msimamo mmoja, lakini unapoona magumu yanakuja mbele yako, basi isiwe ni wakati wa wewe kuweza kukata tamaa, bali iwe ni wakati wa wewe kuweza kuinuka, lakini pia kusimama na kujituma, lakini pia kuonyesha jitihada ya kwamba kuna sehemu ambayo unahitaji ufike. Lakini ukisema kwamba ung'ang'ane uishie hapo hapo ama ukatishe safari yako, basi tambua ya kwamba unakuwa umempa nafasi kama ni adui ama kama ni shetani, basi kuweza kujivunia kwamba yeye ndiye mshindi katika hilo ama amekukomesha vyema katika hilo. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa na msimamo mmoja, lakini pia mtangulize Mungu katika magumu ya aina yoyote ambayo yanakuwa yakikusibu kwa wakati fulani. Lakini pia huambatana na ishara ya kutakiwa kuweza kupunguza changamoto zinazokukabili. Ina maana katika mfumo wa maisha yako pengine kuna jambo ambalo linaweza likawa limekuja lenye kuhitaji utatuzi, basi hakikisha halipiti hivi hivi ama halibaki kama jinsi ambavyo limekuja ama kama jinsi ambavyo lilivyo. Hakikisha unafanya juu chini, unajaribu kuweza kutatua hiyo changamoto ambayo imejitokeza, lakini pia hakikisha kwamba hautengenezi mazingira ambayo changamoto hiyo itaendelea kudumu. Mfano kama vile kukimbia matatizo ni kitu ambacho hakitakiwi, bali inatakiwa unashughulikia hilo tatizo, kwa sababu huko mbeleni pindi ambapo unaendelea kupambana, lakini pia pindi ambapo unaendelea kuvuka katika hatua tofauti, changamoto hii inaweza ikaja ikajirudia, ikaja kuwa ni tatizo ama ikaja kuwa ni kikwazo hapo baadaye. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuhakikisha kwamba changamoto hiyo umeimaliza. Inaweza ikawa ni mazingira fulani yanayohusisha watu, pengine kuna changamoto hiyo imejitokeza ikahusisha na watu tofauti, basi hakikisha unamaliza, lakini pia mnatengeneza mazingira ambayo yatakuwa ni mazuri na yenye amani ya kutosha, ili pindi ambapo unaendelea kufanya mambo mengine, basi uweze kufika kule kwa urahisi pasipo kuwepo kwa kitu ambacho kinaweza kikakwamisha. Kikubwa zaidi ni kumtanguliza Mungu, lakini pia muombe Mungu ili yeye.
Awe salama ya njia ambayo unakuwa unaipita katika hali ya uwajibikaji, lakini pia katika hali ya utekelezaji. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Hii ni Jipe Media, binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika tafsiri nyingine.